Mida ya saa 4 za asubuhi umeibuka moto mkubwa kwa upande wa nyuma ya soko, moto ambao ulikuwa mkubwa sana kiasi ambacho tumeshindwa namna ya kuuzuia. Kutokana na moto huu, kiukweli hatuwezi kujua chanzo chake hasa ni nini.
Ninakuja nakuta kweli mabanda yote yanafanya nini? Yanateketea. Basi mimi ninachoomba serikali itusaidie basi, tumekula hasara hapa. Tumetumia pesa nyingi sana, wakina mama wajasiriamali, tumetafuta mikopo, tumekopa mikopo, tumejenga haya mabanda. Serikali ifanye ima basi kutusaidia sisi wajasiriamali wadogo wadogo ili tufidiwe, hata kufidiwa kwa kujengewa haya mabanda. Sisi tunamuomba Mama Samia Suluhu aangalie hili kwa sababu tumeathirika, hatuna jinsi.
Kusema ukweli kama kulikuwa kuna mtu anavuna asali humo, na hizo asali zilizokuwa zinavunwa na yale, kuna vile ile mitego ya nyuki mule, kulikuwa kuna mitego mingine imeshatupwa kule kwa chini, imeshavunwa asali na zote zilikuwa zimeshadondoka kwa chini. Sasa mimi sikujua kama kuna nini, ndio maana nikatoka kule kuja kukimbia kumuita mwenyekiti kwamba hapa kuna tatizo fulani.
Baada ya kufika kwenye eneo hili tulisaidiana na wananchi waliokuwa hapa ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaingia katika eneo hili na kuweza kupata madhara. Lakini tujiridhisha pia kwa kuangalia maeneo yote, kujiridhisha kama hakuna mtu yote ambaye alikuwa humo, na then wakati huo tukatoa taarifa kwa wenzetu wa idara ya zimamoto na uokoaji. Kwa pamoja tumejitahidi kwa kushirikiana na wananchi kuzima huu moto ambao hata hivyo ulikuwa ni mkubwa sana. Vibanda hivi kama vinavyoonekana vimetengenezwa kwa mbao, tena mbao nyepesi hizi za mti wa aina ya cypress. Kwa hiyo ni mbao nyepesi na ili jua kukaa vinawaka moto mkubwa sana. Hata hivyo, katika tukio hili hakuna mtu yote ambaye amepoteza maisha wala hakuna mtu ambaye amejeruhiwa. Tumeangalia vibanda vingi wakati vinawaka moto, hakukuwa na mali yoyote ambayo ilikuwa huko ndani.